Tabia nyingi tunazo mbaya, kwa sababu tabia mbaya ni kama ushaona hata nje ukiwa unaona nikiona kuja hivi, kuna majani mengi yameota ya ovyo ovyo yapo
Yeah. Mm.
Ndio.
ambayo hawajayapanda, sio maua yale yale ovyo ovyo.
Ndio.
Unajua yale majani yanaota hata wakati wa jua kali, hamna hata mvua. Kwa hiyo ukiwa hauna utaratibu mzuri kwenye maisha yako ambao utajitengenezea, jua kuna majani yale ndio yanaota, yale yanaota tu kila siku. Unaweza ukayangoa na yakaota tena kesho.
Mm.
Lakini panda maua mazuri, unaweza ukayapanda ukaweka mbolea ukamwagia na yakafa.
Yakafa kesho. Hatari.
Kuna kingine ni kuepusha kuwa na visingizio vingi, excuses.
Mm.
Watu wengi sana hapa, kwa nini hujafanya jambo fulani hivi na hivi? Yaani kila siku kipo kitu fulani, hamna siku ambayo mambo yanatimia sawa sawa.
Mm.
Lakini tabia nyingine tena au kitu kingine ambacho ni kigezo au one of the rules ni kwamba kuwaridhisha watu wengine lisiwe jambo lako wewe.
Mm.
Usiwe mtu kuwa unafanya vitu kwa ajili ya kutaka kuwaridhisha watu wengine.
Kumridhisha mtu fulani.
Hiyo itakudondosha kwa sababu hutafanya kitu chako, mara zote utakuwa unataka kufanya vitu kwa ajili ya watu wengine.
Kweli.
Kingine ni kuwa mtu wa kulalamika sana, kupenda kulalamika.
Mm.
Labda umekosa nafasi sehemu fulani unaanza kulalamika sana, lakini hilo ni tatizo pia. Lakini issue ya kujishtukia, niende nisiende, niende nisiende.
Mm. Watu wengi sana.
Kuna clip moja huwa inaonyesha simba amekaa, nafikiri walichukua Serengeti, wale white beast wanapita wanapita wanapita, anataka kwenda aendi, afu kuna simba moja anatokea kwa anakuja moja kwa moja anaingia anatoka na kitu.
Mm.
Umeona?
Anachukua, yeah.
That means huyo alikuwa anajishtukia akatokea mwenye kufanya.
Mm.
Kwa hiyo yule aliyekuwa mwenye kufanya amedhamiria. Kwa hiyo ni kudhamiria na kufanya kile ambacho unataka kukifanya.
Mm.
Kingine ni kufanya sasa, usisubiri sana. Yaani wazo likishakuja basi lifanye, kwa sababu the time is now. Na kingine ni kupenda kuwasaidia watu wengine, itakusaidia sana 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 sana. Warren Buffett, mmoja wa watu matajiri sana duniani, anasema siku zote alikuwa akitamani kufanya kitu ambacho kitaridhisha moyo wake, lakini hakuwahi kukiona, hakujua ni nini, japo wanasema yeye ni tajiri wa dunia.
Mm.
Mpaka siku moja alipokwenda kusaidia watu, nafikiri maeneo ya Iraq kwenye vita, alienda akajenga manyumba, yani watu wakakaa kama apartments, akafungua biashara, akaweka maji, chakula, watu wakawa wanapata.
Yeah. Mm.
Anasema alichokiona pale kilimpa furaha kubwa sana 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 sana.
Mm.
Okay, nauliza kwa kizushi, swali la kizushi. Mahusiano yana, kwa experience yangu mimi, mahusiano yanaweza yakamsaidia mtu kuendea mafanikio au yanaweza yakamdondosha mtu kwenye kuendea mafanikio.
Ndio.
Naomba utuelezee kwa uchache mahusiano yanaweza kachukua nafasi gani katika mtu kufikia mafanikio yake.
Waswahili wanasema hivi, ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Wazungu wanasema hivi, if you're hanging around with 9 broke people you're going to be number 10. Ukizunguka na watu 10 waliochoka utakuwa wa 10. This tells a story ya kuwa na marafiki au watu sahihi wanaokuzunguka mara zote. Itakuwa kazi bure kama washikaji zangu wote wakawa ni watu wenye wako very positive, sawa?
Mm.
Alafu yule mmoja ambaye ndio anahusika na mimi kila siku, niko naye, nalala naye, naamka naye, yani sio mtu mwenye positive mindset, ina maana moja kwa moja nitadondoka pia. Kwa hiyo mahusiano yanachangia sana.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana watu waangalie anataka kuwa engaged na mtu wa namna gani, anataka kuishi na mtu wa namna gani, kupata mke au mume wa namna gani. Actually I don't speak boyfriends, girlfriends, na mara nyingi nazungumza mke,
Yeah.
Ndio.
kwa sababu ndio mahusiano mimi nayoyajua. Sasa mengine tutakuwa tunaenda sehemu pengine. So angalia, tafuta mke au mume ambaye unaona ana mtazamo wa kimaisha pia, kuna kitu fulani kinaendelea.
Mm.
Huenda sio sasa, mtazamo wa sasa mara nyingi hauelezei mtu atakuwaje baadaye, lakini maono, nini anasema, mtu wa namna gani, anazungumza vitu vya namna gani, so inaweza kutuambia taarifa fulani kuhusu yeye.
Mm. Okay.
Na ili niwe sasa ni mtu mwenye mafanikio, miongoni mwa hizi tabia ambazo chache umezitutajia hapa, napaswa kuwa nazo zote ama nikiwa na mbili tatu nitakuwa ni mtu mwenye mafanikio?
Ndio. Kuna zipo za muhimu sana, alafu nyingine huwa zinapenda kuambukizana. Kuna yani zinaweza zikatokea vile safari moja huanzisha nyingine. Ukianza kujenga kitu kimoja, bila shaka ukiwa ukimaster hiki vizuri unaweza ukaendea kingine. Sisi ni viumbe wa kujifunza. Kwa maana hiyo hatuwezi kwanza tukajifunza mambo 10 kwa mara moja sasa hivi, haiwezekani. It has to be one at a time, like those steps. Unapopanda ngazi, you have to be on the first step, then the second, the next, mpaka unafika huko mbele.
Mwisho.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni basic. Mtu akiniuliza bwana nianze na lipi? Tafadhali jifunze kwanza kulala mapema na kuamka mapema.
Kulala mapema na kuamka mapema.
Tuanze na hilo.
Ugonjwa wa watu wengi huu.
Tuanze hilo. Yaani kulala mapema na kuamka mapema.
Kulala mapema na kuamka mapema.
You see, sasa hivi watu wengi wanashindwa kulala mapema kwa sababu ya all this entertainment around us. Simu, TV, yani people are just there watching movies, series, whatever. Kila unachoangalia, you are watching other people living their lives. Afu wewe unataka ukiamka asubuhi ukaishi maisha yako Unakuwa so much influenced na watu wanaishi tayari.
Mm.
Nafikiri tujitengeneze utaratibu kwamba nitatazama movie fulani iwe ni kama reward, unajilipa kwamba nikikamilisha kitu fulani I'll watch a certain movie.
Mm.
Okay.
Yani we don't just watch movies. Kwa hiyo nikikamilisha kitu fulani nitaenda kuangalia movie au series fulani.
Mm.
Kwa hiyo kama tunajilipa. Ndio maana kwa siku ni vizuri sana mtu siku unapoianza at least uwe na list ya vitu ambavyo umepanga kufanya siku hiyo.
Kufanya kwa siku hiyo.
Tunaita to do list. Nina vitu vitano na vinaandikwa usiku wa jana.
Mm.
Kwa maana leo nikiamka siku inaanza moja kwa moja. Jambo la kwanza sana na muhimu ni kwamba umeamka mapema. Ibada asubuhi muhimu sana. Kwa sababu ni lazima tu connect na letu umba ili siku iweze kuwa vizuri.
Mm.
Alafu mazoezi ni muhimu sana pia.
Mm.
Mwili wako ndio nyumba pekee utakayoishi.
Ndio.
Utakavyotembea ni wewe, kwa sababu wewe upo ni nafsi, ila this body inakuwezesha wewe kuishi sawa sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo take care of it, fanya mazoezi, kula vizuri, lala mapema, amka mapema. Then vingine sasa vitaanza kufuata. Na vitu vyangu vitano leo, haijalishi kama sijavikamilisha vitu, kingine chochote kisiingilie ratiba yangu.
Mm.
Unaanza kuwa mtu wa mafanikio. Then ikifika jioni saa ya kulala, wakati unaweka kichwa kwenye mto unacheki, okay, nimefanya mambo manne kati ya mambo matano leo, nimefanya vizuri sana. Nafikiri weekend hii nitacheck series fulani.
Mm. Okay.
Yani so inaweza kuwa kitu kama hicho.
Yaani inakuwa kama pongezi.
Yeah. Yes, lakini labda niongeze swali hapo.
Yeah.
Labda mimi katika maisha yangu ninayoishi nimefanikiwa kuwa na pesa, nimepata pesa. Lakini miongoni mwa hizi tabia sina hata tabia moja. Nina mafanikio.
Okay, una mafanikio ya kifedha. Yani wewe una
Mafanikio ya kifedha.
Mm.
mafanikio ya kifedha ambayo sasa ili fedha ziwe nyingi zaidi au ziweze kuendelea zaidi, zinahitaji sasa positive mindset, ideas, creativity. Hizi vitu zote zina run huko. Kwamba ushaona tuna vijana wengi ambao wana hivi vitu hawana hela, si ndio?
Ndio.
Mm.
Mwisho wa siku tunaanza kutafuta places where we can send our proposals, sijui nini. Wale watu wenye pesa. Na wapo wengi sana, wapo tayari. Wapo watu wana pesa lakini kila kitu akitusikiza sometimes vijana kama sisi tunaona, you guys.
Yeah.
Sometimes unapigiwa simu na watu wenye hela nyingi sana yani. Afu unaenda ongea naye mpaka unaona yani anakuambia yani nashindwa yani ku you see.
Mm. Mm.
So unaweza ukawa na fedha nyingi sana. Hayo ni mafanikio ya kifedha, na ningeshauri kama ukiwa nayo na unasikiliza sasa hivi uzitumie vizuri sana, kwa sababu tumeumbwa kwa jukumu maalum sana yani.
Mm.
Tuweze kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kusaidia pia watu wengine, iwe katika vitu vyako vikubwa sana unavyofanya. Pesa ukizitumia vibaya zitapotea.
Mm.
Yeah.
Mi nimekuwa nikishuhudia baadhi ya watu tunawasikiza sana, tunawatazama sana, mmekuwa mkituhamasisha.
Ndio. Ndio.
Tunajifunza siku ya kwanza, siku ya pili tunasema ngoja tufuate hii system.
Ndio.
Lakini inafika mahali ile njia inashindikana, tunaenda kwingine, tunajikuta tumerudi kule kule.
Inashindikana.
Tatizo linakuwaga nini ama changamoto kubwa ni ipi?
Ndugu yangu, kwanza nafikiri hilo ni swali zuri sana. Yeah, kwamba nawezaje kujidumisha katika hizi tabia nzuri ambazo unataka kutengeneza, si ndio?
Mm. Yeah.
Sasa okay, let's get down to psychological level. Kisaikolojia, mwanadamu yoyote anaweza kutengeneza tabia mpya katika kipindi cha siku 21.
Mm.
You see, 21 days zinatengeneza au zina create a new habit. Yani unaweza ukabuni tabia ambayo, ukaanzisha tabia ambayo hukuwa nayo kabisa katika siku 21.
Yeah.
Kwa maneno sasa, jinsi ya kuifanya, unatakiwa uifanye. Yani sasa hivi unatakiwa ujilazimishe uifanye at least kwa siku 21.
Mm. Ili ikae moja kwa moja.
Yani nimepanga kuamka saa 11 kila siku na siwezi kuamka saa 11. Kwa hiyo inabidi nianze kujilazimisha kuamka saa 11 kwa alarm. Hata ikibidi nimwambie mtu mwingine bana niamshe, ukianza sijaamka nimwagie hata maji, lakini saa 11 mimi niwe nimeamka. So hii ikiendelea kwa muda wa siku 21, amini usiamini, siku ya 22 ukiwa umelala, mtu akija akazima alarm, unaamka automatically.
Mm. Yeah.
So hiyo ndio itatatua.
Ninaweza kuunga mkono anachokizungumza kwa sababu ni vitu ambavyo unaikuta sasa hivi nimeshazoea naamka hivi, kumbe ni tabia fulani
Yeah. Tunakutana navyo. Mm.
Ni tabia unakuwa umejijengea.
ukishaijenga inakuwa sasa inakuzoea.
Inakuwa moja kwa moja.
Na ngoja nikwambie kitu kingine.
Mm.
Tabia nyingi tunazo mbaya. Kwa sababu tabia mbaya ni kama ushaona hata nje ukiwa unaona nikiona kuja hivi, kuna majani mengi yameota ya ovyo ovyo yapo
Yeah. Mm.
Ndio.
ambayo hawajayapanda, sio maua yale.
Ndio.
Yale ovyo ovyo. Unajua yale majani yanaota hata wakati wa jua kali, hamna hata mvua. Huwa yapo tu.
Yeah.
Popote wewe kumbuka, angalia hii jiji.
Ndio, ndio. Kabisa.
Mm.
Huwa yapo. Sasa yale ni kwamba yale ni yanaota hata kama hakuna. Kwa hiyo ukiwa hauna utaratibu mzuri kwenye maisha yako ambao utajitengenezea, jua kuna majani yale ndio yanaota. Yale yanaota tu kila siku.
Wakati wote popote.
Mm.
Yani unajikuta tu upo kwenye ratiba fulani ya kipuuzi. Yani imekomaa iko pale ndio yale pale. Unaweza ukayangoa na yakaota tena kesho.
Mm.
Lakini panda maua mazuri, unaweza ukayapanda ukaweka mbolea ukamwagia na yakafa.
Yakafa kesho.
Hatari.
Sawa, bila shaka tumepata.
Sawa. I say time yetu imekimbia na watu wa 90 minutes wapo hapa. La mwisho tu, time imekimbia kweli kweli na imeisha, na labda watu wapate neno sasa. Kuna watu wako tayari kuanza kufuata hizi nani ambazo umetupa hapa. Wito wako labda ni upi sasa kwa vijana na watu ambao wanataka kufikia mafanikio?
Okay, wito wangu mimi kwanza tuhakikishe tunaongeza sana humanity katika mambo tunayofanya, yani kupenda wanadamu wengine, kupendana, kusaidiana na tuondoe ile sense ya ushindani. Unajua kuna watu wanapenda ushindani, sio mbaya in a way kwamba jamaa amefika pazuri, in fact na mimi nataka nifanye nifike pale, that's good. Lakini kuna ile kwamba nataka wewe nikukwamishe. There is a quote that says, for you to win, somebody else doesn't have to lose. Kwamba ili wewe ushinde au ufanikiwe, mtu mwingine hatakiwi kupoteza.
Kupoteza.
Kwamba angalia wale unapopanda juu nao wakanyaga, kwa sababu siku moja uende ukakutana nao ukiwa unashuka pia.
Kabisa.
Yeah, so it means utakapopatana na tatizo always una watu wa kukupa backup bila kujishtukia kuona kwamba jamaa hivi na hivi, you see. So tupendane sana kwenye vitu tunavyofanya kama vijana pia, lakini kubwa zaidi ambalo nafikiri ndio msingi wa mafanikio ni kufanya ibada.
Guys, shukrani sana brother, na labda watu wanaweza kukupataje?
Kubwa sana hiyo.
Ezden Jumanne jina langu, kwenye mitandao yote ni the same. Ezden Jumanne, EZDEN, Ezden Jumanne kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye LinkedIn, kwenye YouTube, youtube.com/Ezden Jumanne. Channel yetu inaitwa Success Path Network. We say each one teach one.
Shukrani sana kwa kila mmoja ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mishale ile pale ya saa 10 kamili za asubuhi.
Kabisa.
Ni time ya 90 minutes sasa hivi na tulikuwa pamoja hapa kuanzia saa 10. Mimi naitwa Emmanuel Mdemu, nilikuwa na lakini pia nilikuwepo na Zawadi
Musa Mkilanya.
Mengele.
Mengele.